Laikipia wameuliza serikali kujenga makao ya wazee waliotelekezwa na wanaoishi maisha ya uchochole. Wakizungumza baada ya kupokea chakula cha msaada, wazee hao walisema kuwa wengi huishi na kufa katika hali tatanishi baada ya kuteseka kwa muda mrefu.
Na sisi Laikipia tuko na njaa sana wazee, na tuko na tabu sana ya pesa. Watoto yetu, tushosho yetu na tumaito, hakuna kitu ya kupea, ati watavea maito wala watavea chocho. Sasa tunataka usaidizi wa rais wetu ile tulichagua na tukaomba sana akuje ajue sisi tuko na tabu wazee. Wazee wale waliaga, sisi tuliachwa bila wazee na watoto haina nguvu.
And it's my request is if the national government or county government would come in into building old people's home in every sub-county. The reason I say this is because when I look at our area and I see the old people that are not able to support themselves, they do not even have families that can support them. Their guardian who correct their money for the old people, the old people's money, don't help them with this money. They take it away.
Na kwingineko ni kwamba kaunti ya